Kutoka kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa ni kwamba kocha Robertinho hayupo tena baada ya makubaliano yaliyofikiwa kwa pamoja kati ya Simba na kocha huyo Robertinho ambaye aliongoza kikosi kati ya Simba na Yanga, debi maarufu kabisa hapa nchini Tanzania. Timu ya Simba imefikia makubaliano pamoja kuachana na kocha Robertinho pamoja na kocha wa viungo Hategekimana kuachana na timu hiyo. Ni taarifa ambayo ilikuwa inasubiriwa na wapenzi wakubwa wa mpira wa miguu na wapenzi wa timu ya Simba ya kwamba Robertinho asingeweza kudumu zaidi baada ya kipigo hiki cha mabao 5-1. Mashabiki wengi wa mpira wa miguu hawakutegemea kuona kipigo hiki, huku mashabiki wa Simba wakisema timu ya Simba haikustahili kabisa kupata kipigo hiki kutoka kwa mtani wao Yanga. Kwa heri Robertinho, wakati ambapo Simba wamemtakia kila heri Robertinho, lakini kumshukuru zaidi kwa kile ambacho amekifanya akiwa ndani ya Simba na ile ambayo ilikuwa inafahamika kama Objective. Hivyo ndio yaliyojiri. Tafadhali usiache kusubscribe, like na comment. The Walking Bridge.